Naam, abasi. Azungumzia masala ya Arafa. Naam.
Nimeingia kwenye darsa nachelewa, nikakutana wameandika jina langu eti stati ya Abu Azizi. Nilipouliza nikawa nimeambiwa kwamba ni kuhusikana na stati nilikuwa nimeweka. Leo nimeona stati nyingi sana zimesambaa ambazo zikisema dua ya kusema la ilaha illa Allah ila akhiri ni hasa kwa watu ambao wako Arafa. Kinyume na wale ambao wako Arafa, dua bora kwao ni Qur'an. Stati ambazo nimeona hicho kitu nikawa nimeuliza kwa dalili ipi ya kuhusisha la ilaha illa Allah kwa watu wa Arafa na Qur'ani kwa wasiokuwa wa Arafa. Mmoja wao akawa ameniambia hayo tumeyapokea kwa Shekhe Abdulhamid Yusuf Mahmud. Nikasema Allah muhifadhi shekhe wangu Tanzania kheri, huenda yupo na dalili, sina shaka naye. Akawa ameniambia nikuulize, nikasema kwa kweli muda wa shekhe ni mfinyu sana, labda sijui kama nitabahatikiwa kuwa naye kwenye darasa, lakini nilipoingia nikakutana ndo masala yenye hapo. Kwa hiyo nikasema inabidi tustafidi katika masala hayo kuhusikana na huyo upande wa dua, kitu gani ambacho kimehusisha kuwa ni katika watu wa Arafa, na kama gisi tumesoma kwenu katika masala ya usulu fiqhu anna alkhususiyata la tathbutu illa bidalil. Barakallahu fikum ya sheikhana alhabibi.
Wayak. Na masala ya kuhusu dua ni kwa watu wote au ni kwa watu wako kwenye uwanja wa Arafa? Kama jinsi tulivyoashiria, pako khilafu baina ya ulama. Wengine wakasema kwamba ni watu wote na wengine wakasema kwamba ni hasa kwa watu wa Arafa. Dalili, kuna watu wametoa dalili wakapasisha wakasema kama sisi hivi siku ya Arafa tunaweza kukaa tunaanza kuomba dua zetu. Kuna ulama wanasema hivyo. Dalili yao iko wapi? Dalili yao imechukua hii hadithi ya Arafa wakasema ni amma, inawagusa watu wote. Lakini kauli marudhi, kauli ambayo imeturidhisha sisi ni kwamba ni hasa kwa watu wa Arafa. Kwa nini? Kwa sababu fi'lu rasul wa fi'lu sahaba, kitendo cha mtume na kitendo cha maswahaba. Na hii ndio hoja yenye ina nguvu katika haya masala. Msikilize Imam Ahmad mathalan, walimuuliza kuhusu siku ya Arafa, kanu yashhaduna almasjid yawm Arafa, walikuwa wanashuhudia msikitini siku ya Arafa. Qala Ahmad la ba'sa bihi, sio vibaya watu wenye wako mbali Arafa wakafanya hivyo, inma huwa dua wa dhikr lillah, sababu ni dua tu. Faqila lahu ataf'aluhu anta, qala ama ana fala. Akamwambia wewe unaweza kufanya, wewe unaweza kufanya. Imam Ahmad akasema ama mimi siwezi nikafanya. Haya, Imam Ibn Qudama anasema kwenye Al-Mughni eti wa hadha yadullu ala annahum ra'aw anna fadla yawm Arafa laysa khasan bil hujjaj faqat. Baada ya kusema maneno marefu akasema kwamba fadhila za siku ya Arafa si kwa mahujaji tu, wa in kana lijtima'u lidhikri wa du'a fi almasajid yawm Arafa, ingawa kwamba kukusanyika sababu ya dhikri na dua kwenye msikiti siku ya Arafa lam yarid ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani maana yake watu kukusanyika mnaikaa mnaomba dua siku ya Arafa msikitini au sehemu haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kufanya.
Walidhalika kana Imamu Ahmad la yafaluhu, ndio maana Imamu Ahmad alikuwa hafanyi. Wa kana yurakhisu fihi wala yanha anhu liwurudihi an ba'd as-sahaba kabni Abbas wa Amr ibn Hurayth radiyallahu anhum, lakini alikuwa anarahisisha, yani hakazii, kwa sababu kuna baadhi ya maswahaba walifanya hivyo, Ibn Abbas na Amri ibn Hurayth. Kwa hiyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hili jambo na maswahaba wakubwa, kama jinsi kauli nyingine akasema mwenye alianzishaga hili jambo ilikuwa ni Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahaba, lakini manhaji yetu katika ilmu ya usul, akifanya sahaba kitu akukhalifiwa, tuko pamoja naye, kwa sababu haiwezi kuwa ni bid'a kitu cha sahaba alifanya. Allahumma, ikiwa kama kuna masahaba walimkhalifu, basi wale masahaba wako na haki. Yani maana kuna masala kitu mtume hakufanya, sahaba akafanya, wakaja mwingine akamkhalifu, kauli inakuwa pamoja na yule mkhalifu katika ilmu usuli, kwani kwa sababu yeye yuko pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama ikiwa kama masahaba wengine kumkhalifu, itakuwa kuwa ni sahihi. Kwa hiyo masala panabakia sasa kutafuta kwa Ibn Abbas, je, kuna watu wamemkhalifu katika masahaba? Kwa sababu kutofanya masahaba wengine haitoshi kukhalifu, inabidi wao wamemkhalifu Ibn Abbas, kitendo kifanya na kwa sio sahihi. Hapo ndipo masala inafikia. Kwa hiyo hoja zetu ni hizo. Kwa hiyo masala angali na nukta moja ambayo tutafuta kuhusu ya Ibn Abbas. Umetufahamu Imam?
Sheikha, na masala ambayo wanazungumzia kuhusu Ibn Abbasi ni masala ya mkusanyiko wa kufanya dhikrul jamaa. Hayo ndo jana nakumbuka nilikuwa niko naipitia pitia mida ya asubuhi asubuhi. Mimi suala ambalo nilikuwa nauliza, nilipoambiwa kwamba mada imetoka kwako, yani kutofautisha hivi vitu. Kwa waliokuwa hija, dhikri bora ya kwao ni la ilaha illa Allah wahdahu ila akhir, na ambao hawapo pale dhikri bora kwao ni Qur'ani. Ndio nikawa nimeuliza dalili ya kutofautisha hivi vitu viwili, ndio ilikuwa suala langu.
Swali lako ilikuwa ni hilo.
Naam.
Swali anasema kwamba ni hii dhikri ni kwa watu wa Arafa tu au ni kwa watu wote? Sisi tunasema kwamba hii dua ni kwa watu wa Arafa tu, kwa sababu dalili ambayo tumeitumikisha ni hii hadithi. Ni hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema khairu dua dua yaumi Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Yani bila shaka dua ya siku ya Arafa si kwa watu wote amma, yani masala yako na talazum, yanalazimishiana, yanaingiliana. Dua bora ni dua ya Arafa, yani watu wa Arafa wenyewe kwao ni dua, na ndio maana hata baadhi ya ulama wakasema ni makruh saumu wao, yaani katika mambo ambayo wanatofautiana watu wa Arafa na watu wasiokuwa Arafa. Watu wa Arafa kwao ni vizuri wale waombe dua, lakini watu wengine ni vizuri wasaumu. Kwa hiyo dua nzuri nimesoma mimi na mitume wengine waliokuwa kabla yangu, siku ya Arafa ni hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, siku ya Arafa. Na ndio maana katika hadithi nyingine kwenye kitabu cha Imam Ibn Taymiyyah ameandika katika Manasik al-Hajj eti kwamba yatabaha Allah anajifakharisha kwa watu wapi? Watu wa Arafa. Anajifakharisha wale watu walikuja kwenye uwanja wa Arafa, anajifakharisha. Hadithi ndefu anaandika Imam Ibn Taymiyyah kwenye Manasik al-Hajj, ikaonyesha hii hadithi kwamba hata kule Allah kujifakharisha na kuja mbingu ya duniani ile hasa kwa watu wa Arafa. Ama watu wengine wenyewe wanaibuka tu ile fadhila ya kushindikiza watu wa Arafa na saumu, wanaibuka na kushindikiza na watu wa Arafa kwa saumu. Kwa hiyo watu wenye wako nje ya Arafa inavyodhihirika hawapati fadhila ya Abazizi, hawapati fadhila. Kwa hizi dalili ambazo tumezikupa, kama utakuwa uliyapitia masala tuambie jinsi ulivyoyaona.
Shekhe, mimi katika masala hayo hapa aliposema yaumu Arafa, Tunarudilia katika nukta za siku, yani almakan walwaqt au wazaman. Hii hadithi ikiwa inahusu almakan, basi itakuwa ni watu wa Arafa peke yao, lakini ikiwa kwamba vile ni zamani, bi maana ule wakati wa ile siku, maana siku ni katika wakati, na wakati unahusu watu wote, wakati unahusu watu wote. Na hadithi hiyo ilivyokuja iko amu, haijahusisha kama jinsi zilivyokuja hadithi zingine zinahusisha masala ya siyamu, wakiwabagua ambao wako kwenye Arafa. Na hii hadithi katika upande wa dhikri, taqyidi au ubaguzi gani ambao uliokuja wa kutudhihirishia kwamba hili ni hasa? Sijui kama nitakuwa nimeeleweka sawa na ile kaida ambayo nilikwambia, alkhususiyatu la tathbutu illa bidalili.
Umeeleweka sana, umeeleweka.
Basi pawe angalau hata sahaba mmoja ambaye anaweza kuwa amezungumzia hivyo.
Unajua haya masala haya masala yanaambatana na yale ambayo tumetoka kuyazungumza kuhusu kukusanyika, mnaikaa msikitini mnaomba. Mimi ninavyojua kwamba haya masala ya Ibn Abbas ni kuikaa naomba dua msikitini, sidhani kama itakuwa ni dua ya ijtimaa au ya jamaa, kwa sababu tumekariri kama hili jambo ni jambo la bid'a. Ingekuwa ni hiyo ijtimaa, ingekuwa basi sio jambo la bid'a, na inaonekana katika yale masala, yani hii khilafu ni yale masala ya mtu uko zako sehemu nyingine, si Maka si Arafa, ukaomba dua, na mtu ambaye yuko Arafa nani ambaye anastahili kuomba dua? Ni yale masala ndio zile dalili ambazo nilikuwa nazizungumza na yale masala nimekariri. Yatizame vizuri hapa, ndio nilisema kwamba ni ijtimaa. Naona kama ile dua ya ama msikitini ile ni bid'a, japokuwa hapa anasema huwa lijtimaa fil masajid lidua wa dhikrillah yawm Arafa, maana yake watu wamekusanyika, wameingia kwa ile dua ya watu wamekaa, kila mtu anaomba kivyake na neno, lakini ya kuomba kwa pamoja kwa jamaa, hiyo ndio ambayo imekaririka kama ni bid'a. Sidhani kama kwako sahaba ambaye amesapoti. Lakini tukiingia katika masala yetu, al-Imam al-Baji anasema yahtamil an yurida bihi al-hajj khassa, inadhaniwa kwamba hii dua ya Arafa ni kwa mwenye iko hija khasa, lianna maana dua yaumi Arafa fi haqqihi yasih wa bihi yakhtas, kwa sababu dua siku ya Arafa kwenye haki yake ni sahihi na yeye ni khasa kwake. Wa in wusifa al-yawm fi al-jumla bi yawm Arafa fa innahu yusaf bi fi'l al-hajj fihi, ingawa unaweza kusifia siku ya Arafa ni siku ulimwenguni kote, watu wote wako sehemu yote, lakini inakuwa tukisema Arafa inakuwa ni hasa yeye kwa haji, kwa sababu matamshi ya mambo ya hija yote yakisemwa, japokuwa yajabagua, yanakuwa ni mtu Arafa. Mfano tuseme alhaju Arafa, hija ni Arafa, hapo tutakuwa tunamkusudia mtu yuko kule Maka tu peke yake. Aya, tukizungumzia fadhila za siku kwa watu wenye wako hija, fadhila za siku kwa watu wako hija inakuwa ni hasa kwa wale watu wenye wako hija, inakuwa ni hasa kwa wale watu wako hija. Mtu anataka kuitoa sasa katika wale watu wako hija, inaomba dalili, na ndio maana hata masala mengi, mfano wa albadana, yani kuchinja kwa hija tamattu. Zipo hadithi zinahamasisha kuchinja hija tamattu, inakuwa ni hasa kwa wale wako hija. Mtu anasema kuchinja ni fadhila, na sisi tunaweza tukachinja, tuambie hapana, inabidi wote ilete dalili ya kutoka katika kutoka katika watu, yani kutoa nje ya wale watu wa Arafa. Ndio maana udhuhia ikathibiti kwa wote, ilikuja dalili. Lakini ingekuwa udhuhia inazungumziwa kwa watu wa hija, basi wengine hangeruhusiwa, wengine hangeruhusiwa. Kwa hiyo masala ambayo yanazungumziwa kuhusu fadhila za hizi siku za watu wa hija, mathalan fadhila za watu za siku ya tarehe 8 tarwiya, fadhila za yaum Arafa, fadhila za siku ya Idi kwa watu wako pale Maka, hizo zote zinakuwa ni hasa kwao, inakuwa ni hasa kwao. Mtu mwenye anataka kuzitoa akawaami watu wote, inabidi ndio paje. Na ndio maana ile hadithi ya kusema kwamba Allah tabaraka wa taala abazia itizame au abajuma itizame hadithi uinukuu kwa herufi zake, Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajigamba kwa watu wako Arafa, walikuja kumuomba dua, walihudhuria pale. Hii inaweza kawabagua watu wote, na bila shaka inahitajika tuseme akwali za ulama wanasema aje katika masala wa illa mimi ninavyodhihirikiwa, wallahu alam, ni haya masala ya kwetu ya Abaziz. Kama uko umetizama ukaona kauli kinyume na hizi zizungumze tuzisikie.
La, sababu ya kuuliza ni kwa sababu kwanza hiyo kauli uliyotupatia ambao umetusomea, kama sikusahau umesema Imamu Albaji yenyewe pekee inatuonyesha bado ingaliki ile ihtimali,
Naam, ni ihtimal aslan.
na ndio maana suala langu kama unaweza kuwa umelizingatia vyema, nilikuwa nasimamia tu katika dalili ya uhusishaji, maana hapa ingaliki ihtimali, na ihtimali yaweza kuwa haki ama ikawa khata.
Yani tukisema ihtimal tunakusudia kwamba maadamu masala yako na khilaf, hatuwezi kusema haqiqatan kwa bila kutia ihtimal, laala ghairuna ala sawab, wala mwingine yuko katika haki. Lakini tukichukua dalili, wewe mwenyewe unajua kama dalili inaweza kuwa ni munfasil au muttasil. Dalili inaweza kuwa iko ndani ya masala, ndani ya hadithi au iko nje ya hadithi. Sababu hii hadithi yetu hii, jambo ambalo lizuri nimesema khairu dua yaum Arafa, hii haiko wazi katika masala. Je, ni khasa kwa watu mahujaji au na watu wengine wanaweza kaingia? Pako ihtimal, pako khilaf. Kuna wengine wanasema watu wengine wanaingia, na kauli ambayo tunarajihisha ni watu wa hija tu, kwa dalili kwamba masala ya kuhusu mahujaji yanakuwa inawahusu wenyewe, au ni hiyo dalili ambayo haina nguvu sana, kwa sababu ni dalili ya kimasala ya kurudia kwenye aqliyat. Lakini tunaweza tukajisegamiza hapa kwenye dalili nyingine ya nje, ile dalili munfasil. Katika kama ile masala ya kusaumu Jumamosi, la tasumu yawm sabt, usisumu Jumamosi isipokuwa saumu ya faradhi. Mtu akichukua hadithi moja kwa moja akasema hii hadithi yenyewe pekee inaonyesha kwamba ni Jumamosi tu, kama kile alivyofanya Sheikh Al-Albani na mzee wetu Allah mrehemu na rehemu wote. Walifanya hivyo wakasema ijuzu kusaumu Jumamosi kwa sababu hadithi inaonyesha ni Jumamosi isipokuwa saumu ya faradhi. Lakini tukaleta dalili zingine munfasil zenye ziko nje ambazo zinasapoti saumu zingine za Mtume aliruhusu za Jumamosi, tukafanya changa. Na huenda na masala inaweza kuwa ni hivyo, ingawa inabidi tuyachunguze kama ulama wamekariri hivi, kama vitu vinavyokariri. Kwa sababu masala kwanza yenyewe kuna khilafu. Je, ulama wamekariri hivi katika ile hadithi nyingine wakasema inaingia hapa? Wa illa Imam al-Baji anaashiria ile hadithi. Imam al-Baji anaashiria ile hadithi, anasema kwamba ni watu hasa watu wa hija, kwa sababu vitu ya hija vikitamkwa vitu ya hija inakuwa ni watu wa hija. Na pako hadithi nyingine kama mtakuwa mshaipata inasema Allah siku ya Arafa anajigamba kwa malaika zake kwa watu waliohudhuria pale kwenye uwanja wa Arafa, anakuja anajigamba kwao, yani maana yake kana kwamba anataka kuwaitikia dua zao, na hii inakuwa ni katika wale watu wa Arafa. Inafika ina umeona hadithi isome tusikie bajua.
Hadithi ya Muslim
عن أبي هريرة قال قال رسول الله وسلم: إن الله عز وجل يباهي الملائكة بأهل عرفات يقول: انظر إلى عبادي شعثا غبرا.
Anaisoma nitafanya kunukulia. Naam. Naam. Nadhani Abaziz kwa ameiona. Iko nani alipokea?
أبي هريرة
Yani maana yake tukisema kwa Kiswahili ili wengine wasikie. Hadithi inasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajigamba kwa watu wa Arafa siku ya Arafa, kwa watu wa Arafa siku ya Arafa anajigamba kwa malaika zake, anawaambia malaika, oneni hao watu. Watu gani? Sio sisi tuko Sweden, tuko Belgique, wale watu wako pale Arafa. Anajigamba kwao, anasema undhuru abajuma, tazameni waja wangu.
إلى عبادي
Kisha
شعثا غبرا.
yani walikuja wamechakarika, hawana nguo, wamechafuka vichwa, wako Arafa. Lakini sisi alhamdulillah tukuchafuka, tunakula zetu na hivi tunangoja futari nono kabisa. Lakini ukiwa Arafa hii futari nono sio hivi kibaki. Unaona wana baadhi ile zimetusababisha tumili sana kwenye kauli za wale wanasema kama ni watu wa Arafa peke yake, wallahu a'lam.
amesema hadithi ilipokelewa na nani?
Anasema Musnad Ahmad yeye.
Musnad Imam Ahmad. Khairi, mimi nilikuwa ni maana nyingine kwa Muslim.
Basi amekuwa na nyingine kwa Muslim. Tusome nayo.
Hadithi ya Aisha radhiallahu anha inasema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim almalaika fayaqulu ma arada haula.
Sahih. Naam. Kuna hadithi nyingine inasema, iko Sahihi Muslim. Kuna hadithi nyingine inasema iko Sahihi Muslim. Hakuna siku Allah anawacha watu uhuru dhidi ya moto kama siku ya Arafa. Na yeye anafika na maanake anajigamba kwa malaika kwa watu wa Arafa. Anamaliziaje mwisho?
Mwisho anamalizia akisema ma arada haula.
Unasikia. Allah anasema hawa wanataka nini? Yani watu wa Arafa wanataka nini?
Hakadha.
Basi imekwisha. Hizi hadithi hizo tuzifanya, na nakumbuka masala kama sitakuwa kusahau, nimesoma kama panapita miaka takriban hata takriban miaka nadhani 10. Nimewahi kufundisha kitabu cha Imam Ibn Taymiyyah kwenye nani, kitabu kizuri sana Manasik Ibn Taymiyyah, lakini kidogo na takhriji fulani, muhakiki alisaidia sana. Nakumbuka kama jicho langu limepiga masala katika hicho kitabu, nadhani kitakuwa kwa Burundi, ndio akazungumza masala akawafikisha hizi hadithi na kusema kama hii ni siku ya Arafa tu hasa. Na nadhani hata tuwatumia na Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz, nadhani kama ndio kauli yao imemili huko kama ni watu wa Arafa tu peke yake. Na nadhani hata naweza kuwa nimeathirika sana kwa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, maana kuna wakati naathirika na hiyo masala yake na kariri, na sikumbuka kama nimeathirika kwake, na Allah anajua zaidi katika masala.
Kwa Sheikh Uthaymeen kwa kweli labda inabidi tutapiga jicho vizuri, maana kumbukumbu yangu aghlabu dhanna ni kwamba ni am.
Aha, inshallah. Anasema kwamba kwa Ibn Uthaymeen huenda kusema kama ni watu wote. Inshallah masala naomba tena kuyatazama vizuri.
Mjumbe wake mwenyewe.
Ya bajuma. Samahani basi. Nipe na samahani, nipe samahani. Samahani bajuma. Sikujua vizuri. Usisemee. Nipe ya bajuma. معلش والله sikujua ni swali. Basi wakati umeenda mbali tusalini inshallah, tusalini. Magharibi atakuingia tusalini inshallah. Tutakuwa tumemalizia hapa باذن الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.